Pasaka. Pasaka kwa mujibu wa Biblia Agano la Kale ni sikukuu ya mikate isiyotiwa uchachu. Ni sikukuu ambayo ni kama ishara ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba wana wa Israeli walitoka katika mikono kwa ukombozi ulio mkuu. Lakini tukija Agano Jipya, Pasaka ni Kristo. Pasaka ni Kristo mwenyewe. Pasaka ni Kristo. Tutaenda kusoma maandiko baadhi tuone Biblia inasemaje.
Wanafunzi wako.
Nawaambieni, kama hawa wangenyamaza, hakika hayo mawe yangepaaza sauti.
Yesu aliukaribia mji wa Yerusalemu, na alipouona aliulilia.
Laiti kama ungalijua leo yale yaletayo amani, lakini sasa yamefichika usiyaone. Maana siku zinakuja ambapo maadui wako watakuzungushia ukuta, watakuzingira na kukuvamia kutoka pande zote. Watakuangamiza humo wewe na watoto wako, hawatakuachia hata jiwe moja likisimama juu ya jiwe jingine, kwa sababu hukuutambua wakati uliofaa.
Naam, karibu sana ndugu unayenitazama, unayenisikiliza, tushare au tushiriki pamoja hii mada ambayo itakuwa inazungumzia Pasaka, tafakari ya Pasaka. Pasaka tulitakiwa kutafakari nini? Tulitakiwa kufikiri nini kama watu wanaomwamini Kristo? Pasaka tulitakiwa tufanye nini? Basi leo nitazungumza kidogo kuhusu Pasaka. Na tuanze na kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 5. Wa tano hapa anasema, mwana kondoo wenu atakuwa ana ila, mme wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Mwana kondoo atakuwa hana ila, mtamtwaa katika kundi la kondoo au mbuzi. Lakini mstari wa 21 sasa tuone anasemaje hapa. Mstari wa 21 hiyo hiyo Kutoka 12 mstari wa 21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie mwana-kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Alikuwa anawaambia kumbe kila jamaa, kila familia ilikuwa ikichukua mwana kondoo na kumchinja, ndio ishara hiyo ilikuwa inaitwa Pasaka. Tusome pia katika mstari ule wa sura ile ya 13 tuone zaidi, tujifunze zaidi. Mstari sura ya 13 hapa ndo anazungumzia mikate isiyotiwa na uchachu itaonekana, lakini ile yenye uchachu isionekane. Mstari wa 7 anasema mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku saba. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya haya Bwana aliyonifanyia hapo nilipotoka Misri. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo. Mstari wa 10. Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake mwaka baada ya mwaka. Utaifanya amri hii mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo mikate isiyo chachwa ilikuwa inaonekana kwa siku hizo saba, ilikuwa inaliwa mikate isiyo chachwa. Lakini mikate iliyochachwa ilikuwa haitakiwi kuonekana kwa siku hizo saba. Na hii ishara ilikuwa inafanyika kuonesha kwamba kuwaonesha kwa watoto au vizazi na vizazi kwamba Mungu aliwaokoa kwa mkono mkuu kutoka katika nchi ya Misri. Lakini hapa mstari wa 11 itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa. Kwa hiyo Hiyo sikukuu ilikuwa inaashiria hiyo kwamba Mungu amewafanyia ishara na uwezo mkuu kuwatoa katika utumwa katika nchi ya Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Some hapa Hesabu 9. Some pia hapa Hesabu 9 hapa tuone tena Pasaka, kwenye swala la Pasaka hili anasemaje? Kisha Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri, akamwambia tena wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa, siku ya 18 ya mwezi huu, ya 14 ya mwezi huu, wakati wa jioni mtaishika kwa wakati wake ulioagizwa kwa amri zake zote na kama hukumu zake zote zilivyo, ndivyo mtakavyoishika. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba waishike sikukuu hiyo ya Pasaka, nao wakaishika Pasaka katika mwezi wa kwanza wa siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni katika bara ya Sinai. Vile vile kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Kwa hiyo hapa unaona hapa Musa anaagizwa kuwaelekeza wana wa Israeli kwamba waishike hiyo sikukuu ya Pasaka ambayo ilikuwa imefanyika katika mwezi wa kwanza siku ya 14 kwa siku 7. Kumbe Pasaka katika Agano la Kale tumeona ni sikukuu ya mikate isiyotiwa uchachu ambayo ilikuwa ikiliwa kuashiria au ikitumika kuashiria kwamba wana wa Israeli walipata ukombozi kutoka katika mikono ya Farao au Misri. Kwa hiyo ndo Pasaka kwa mujibu wa Biblia. Tukija kwa Agano Jipya sasa. Agano Jipya, Pasaka ni Kristo mwenyewe. Ukisoma katika Wakorinto nitakusomea kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa ambaye ni Kristo. Kwa hiyo Pasaka kwa mujibu wa Agano Jipya ni Kristo. Ni Kristo ambaye ni Yesu. Mikate isiyotiwa uchachu ni nini sasa? Mikate isiyo chachu. Mikate isiyo chachu maana yake ni matendo ya nuru, maisha safi, maisha yasiyo na ila, maisha yasiyo na mawaa wala kunyanzi, ndo mikate isiyotiwa uchachu. Lakini mikate yenye chachu ni matendo ya giza, matendo ya zinaa, matendo ya ila, matendo maovu yote ni mikate yenye chachu. Some hapa katika Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 5 hapa, na tuone Paulo anasemaje hapa, anawaambiaje? Nasema naliwaandikia katika waraka wangu, taanzia Wakorinto wa kwanza 5 mstari, taanzia mstari wa 9. Anasema naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, na wenye kutamani, na wanyang'anyi, au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Hapa nianzie mstari wa nisome mstari wa 6, nianzie mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge zima? Kujisifu kwenu sio kuzuri, hamjui kwamba chachu ndogo ulichachusha donge zima? Mstari wa 7, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo amkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Kristo. Hapa unaona Paulo alikuwa akizungumza na watu wa Korintho waliokuwa wamechangamana na matendo ambayo yana chachu, matendo ya unyang'anyi, matendo ya zinaa, matendo machafu ambayo maovu waliokuwa nayo yaliwafanya wawe na chachu ndani yake. Akawa anawaonya, anawapa mausia kwamba kumbe Kumbe wasichangamane na ile chachu, kwa sababu chachu ndogo huharibu donge zima. Ha? Wakijua kwamba Pasaka wao amekwisha, au Pasaka wetu amekwisha kutolewa, ambaye ni Kristo. Kumbe Pasaka ni Kristo kwa Agano Jipya. Kwa hiyo tunapoazimisha Pasaka tunatakiwa tukae katika tafakari kama Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Sisi tunafanya nini? Sisi tupo katika hali gani? Tupo katika nafasi gani? Tumekuwa kwa ukubwa gani? Tumefikia kiwango gani kuelekea ule ukamilifu? Maana Biblia imetutaka tukue hata kufikia kimo cha Kristo. Kwa nini sasa tusherekee Pasaka? Pasaka tulitakiwa tuisherekee vipi? Tulitakiwa tuisherekee kwa kula na kunywa tu? La hasha, tulitakiwa tuisherekee kwa kutafakari, kwa kukaa katika ile kukaa na kufikiri tumefanya nini mpaka sasa hivi katika Kristo. Sisi tumeshafanya nini? Mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe tumegusagusa wapi? Maana Kristo alituachia kazi kwamba tuwafanye watu wote au ulimwengu mzima kuwa wanafunzi wake, tukiendelea kuwafundisha mpaka ule ukamilifu wa dahari. Kazi ya kwanza ambayo tulitakiwa tuwe tunafanya siku kama hii ya Pasaka ni kuchambua, kufanya tathmini, tumefikia hatua gani sisi, tumekuwa kwa kiwango gani hata kumfikia Kristo. Tujitathmini, tujifanyie tathmini, tujifanyie evaluation na kujiangalia sisi tumefikia kiwango gani, tumekuwa kwa ukubwa gani mpaka kwenda kufikia kimo cha Kristo. Tunaujali au tunathamini ile kazi ya msalaba? Tunaijali kwa kiwango gani? Some hapa katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, hapa tuone, nazungumzia Pasaka ni nini, tulitakiwa tufanye nini Pasaka? Tulitakiwa tufanye nini? Pasaka ni nini? Tulitakiwa tufanye nini? Tuone hapa waraka wa kwanza wa Petro, taanzia mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Msijifananishe na tamaa zetu za kwanza za ujinga wetu. Mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye Kristo, yeye ni Kristo, ni mtakatifu. 17, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni, wa kukaa hapa kama wageni. Mstari wa 18, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, pate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kwa hiyo kwa kuwa tumekombolewa kwa vitu ambavyo haviharibiki. Basi tuangalie mwenendo wetu usiofaa tulioupokea kutoka kwa baba zetu. Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia. Naona hapo anasema kwamba kwa hiyo tunatakiwa tujitafakari, kwa sababu Biblia imesema tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Kwa hiyo huko ni kujitathmini. Tunaposherehekea siku ya Pasaka tunatakiwa tukae, tufikiri, tuwaze, hivi sisi tumefanya nini? Hivi mimi na wewe nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini kwa kulipa fadhila ya thamani hii ambayo Kristo aliitoa? Umefanya nini? Mimi na wewe tumefanya nini? Au bado tupo katika zile njia za baba zetu? Tumefanya nini? Hiyo ndo sababu ya kwanza, kujitathmini na kufanya Kujitathmini, kuchambua na kutathmini na kujua tumepiga hatua gani, tumefanya nini mpaka sasa hivi katika uokovu tulioupokea, wokovu mkuu tunauthamini kwa namna gani. Kusoma Waibrania ile sura ya 2 anasema kwamba tutapona vipi tusipoujali wokovu mkuu wa namna hii? Tutapona vipi? Kwa sababu huyo Kristo ndiye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Sisi tutapataje kupona? Yaani tutapataje kuishi maisha ya wema, maisha yenye furaha, maisha yenye baraka bila kujali wokovu ule Kristo aliyoutoa? Lakini sababu ya pili, kitu cha pili, yeye ametangaza ufalme wake tayari. Kwa kusema kwamba tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Je, sisi tumejiingiza? Kwa sababu alisema ufalme wa Mungu umetangazwa na watu wote wajiingize kwa nguvu. Sisi tumeingia katika ule ufalme? Ndo swala la kujitathmini, kwa sababu katika ile Mathayo 4:17 anasema tubuni na kuiamini Injili kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kumbe ufalme wa Mungu akasema kwamba upo ndani yetu, tunatakiwa tuudhihirishe kwa kuendelea kutenda namna zile ambazo Kristo alifanya. Tunakuwa tunafanya au tunauleta ufalme katika dunia hii, katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunatakiwa tufikiri, tulitakiwa tufikiri, tuwaze tumefikia wapi katika kuuleta ufalme. Ndio sikukuu ya Pasaka tunapomwazimisha kufa kwa Kristo. Lakini tunatenda kama Yesu alivyotenda? Tunatenda kama Yesu alivyotenda? Maana alisema tendeni hivi, tendeni hivi hivi kama mimi nilivyofanya na nyinyi fanyeni hivi. Yeye alifanya kama mfano, akasema na sisi tufanye hivyo hivyo. Ngoja hapa tusome katika kile kitabu cha Yohana 13, katika kile kitabu cha Yohana 13 hapa tuone anasemaje kuanzia mstari wa 15. 15 hapa anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea ninyi mtende vivyo. Kama alivyotutendea yeye Kristo na sisi tutende hivyo. Hapa alikuwa akiwatawaza wanafunzi wake, lakini kumbe alikuwa anawaonesha ishara kwamba yeye anavyofanya hivi na sisi ambao tumempokea yeye Kristo anaishi ndani yetu, tunaishi maisha ya Ukristo, tulitakiwa na sisi tuwatendee tunaoenda kuandaa kwa ajili ya utukufu wake, tuwatendee hivyo hivyo, sisi tunawatendea hivyo hivyo. Tulitakiwa tutafakari hilo. Mstari wa 16, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Hatuwezi kutenda zaidi ya vile Kristo alivyotenda. Lazima tupite kwenye njia zile zile, kwa sababu anasema yeye ni njia, kweli na ni uzima. Tusome pia hapa katika. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tunatenda kama alivyotenda, kwa sababu yeye ni kielelezo, kama nilivyosema hapo katika Yohana 13:15. Mstari wa sababu nyingine, tunapendana kama yeye alivyotupenda hata kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Tunapendana kwa sababu hiyo ndiyo amri kuu. Ndiyo amri kuu. Alisema amri hii nawaachia, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Tusome hapa katika kitabu hiki cha Yohana hii 15 mstari wa 12, 15:12, amri yangu ndiyo hii, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Tupendane sisi kwa sisi kama Kristo alivyotupenda. Mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna mwenye upendo zaidi ya huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili yake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kumbe tunaweza tukawa rafiki wa Kristo tukitenda yale anayotuamuru. Kwa hiyo sababu ya mwisho, tunapendana, tunajaliana, tunatazama utu wa mmoja na mwingine, au kila mtu anafata mambo yake. Tuna nia kama ile Kristo aliyokuwa nayo. Ndio kitu ambacho tulitakiwa tuwe tunatathmini, tunachambua, tunatathmini. Je, sisi huu wokovu aliouacha Kristo tunaujali? Kwa sababu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Sisi tunafanya nini? Mimi na wewe tunafanya nini kujenga mwili wa Kristo? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nachambua Pasaka ni nini? Pasaka ni nini? Pasaka tulitakiwa tufanye nini? Tulitakiwa tufikiri nini? Tulitakiwa tufikiri haya, kuchambua na kufanya tathmini, tumefikia wapi?
Tumefikia wapi? Tumefikia hatua gani kukua na hata kufikia kukiendea kimo cha Kristo? Lakini ya pili, ufalme wa Mungu tumejiingiza kwa kiwango gani? Tumefikia wapi katika kujiingiza kwenye ufalme wa Mungu? Maana amesema ufalme wake umetangazwa na wenye nguvu wa uteka. Tumeingia kwa kiwango gani? Tasoma Mathayo 11, 11, 12, lakini Mathayo 4:17 utaona pale hizo habari. Lakini pia tunatenda kama yeye Yesu alivyotenda. Sababu ya tatu ya kutathmini, tunatenda kama yeye Yesu Kristo alivyotenda, kwa sababu yeye anasema ni kielelezo. Ni kielelezo kama alivyotutendea sisi, na sisi hatuna budi kuwatendea watu wengine vivyo hivyo. Lakini pia sababu ya nyingine ya mwisho, tunapendana kama amri alivyosema, amri kuu ni hiyo, kama yeye alivyotupenda na sisi tupendane hivyo hivyo, tunapendana. Utasoma katika kitabu cha Yohana 15 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 14. Kwa hiyo mwisho nimalize kwa kusema Pasaka ni Kristo. Pasaka wetu ni Kristo kwa agano hili tulilonalo, agano jipya. Pasaka wetu ni Kristo, ameshautoa uhai wake. Basi sisi imetubidi tuache ile chachu ya kale na au chachu ya kale na kuifuata chachu mpya, kwa sababu chachu ndogo huharibu donge zima. Mtu mbaya au ubaya wowote unaharibu, unaeneza, unaambukiza. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba tunapofanya Pasaka, tunaposherehekea Pasaka, tunatakiwa tukae katika tafakari, tumefanya nini katika kukua na hata kwenda kufikia kimo cha Kristo, kuleta ufalme wa Mungu au kujali wokovu alioufanya Kristo. Tumefanya nini? Basi kwa leo niishie hapo katika tafakari ya Pasaka. Nikutakie tafakari njema. Neema ya Kristo ikawe pamoja na nyote. Amen.